Asante. Jina langu naitwa Joshua Edward, ni afisa habari Tulia Trust. Kwanza kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima. Lakini pia niwashukuruni sana ninyi nyote kwa kufika kushirikiana nasi kwenye mkutano huu ambao tutakwenda kuzungumza hivi punde kuhusiana na kile ambacho tunatarajia kwenda kukifanya sisi kama taasisi ya Tulia Trust. Na sisi kama taasisi ya Tulia Trust tumekuwa tukiandaa matamasha mbalimbali, na matamasha haya yanakuwa yanahusisha jamii yetu ya Kitanzania, na misimu yote matamasha haya yamekuwa yakifanyika hapa jijini Mbeya, kwa maana kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia sambamba na hilo, tarehe 28 hadi tarehe 30 mwezi wa 9 2023 tutakuwa tukifanya tamasha kwa msimu mwingine, kwa maana kwamba huu utakuwa ni msimu wa 7 tangu kuanzishwa kufanyika kwa tamasha hili linalojulikana kama Tulia Traditional Dance Festival, ambalo linakwenda kwa kauli mbiu isemayo tuenzi utamaduni wetu. Na tamasha hili litafanyika kwenye viwanja vya ndege vya zamani ambavyo vipo kata ya Iyela hapa jijini Mbeya, na muda utakuwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Na washiriki itakuwa ni vikundi vyote vya ngoma za asili kutoka mikoa yote ya Tanzania. Na ushiriki wake utakuwa ni kuhusisha, kwa maana kwamba ili kikundi kiweze kushiriki, kwa maana hiyo itakuwa ni muhimu zaidi wao kuwashirikisha maafisa utamaduni walioko kwenye halmashauri zao ili kuweza kufika. Na gharama ya usafiri, kwa maana kwamba vikundi kuja na kurudi, itakuwa ni gharama ya vikundi vyenyewe. Lakini sisi kama taasisi ya Tulia Trust tutahudumia mahala pa kulala, lakini pia na chakula, kwa maana kwamba watakuwa na wanakuwa na chai, wana chakula cha mchana, kwa mambo yote yamekaa vizuri. Na sisi kama Tulia Trust tumejipanga kuvipokea vikundi vyote kutoka kila pande ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba bara pamoja na visiwani. Lakini vile vile msimu huu wa 7 tunaamini kwamba utakuwa na utofauti mkubwa sana kulingana na misimu mingine ambayo tumekuwa tukifanya tamasha la ngoma. Na tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 2000 kwenye tamasha hili, na vikundi zaidi ya 200 vitakwenda kukutana kwenye jukwaa moja la Tulia Traditional Dance Festival 2023. Hivyo nitumie fursa hii kualika Watanzania wote na hususan sana kualika wanambeya wote kuja kujionea tamaduni mbalimbali ambazo tunazo kwa hapa nchini kwetu. Lakini vile vile tutakuwa na mashindano ya kupika vyakula vya asili na utaratibu utawekwa vizuri, na wadau wetu tayari wameshakwisha kujitokeza na namna gani ya kuweza kuliweka jambo hili vizuri. Pia niwaalike sana wajasiriamali wote kutoka pande zote za Tanzania, hususan hapa jijini Mbeya ambapo ndipo tamasha inapofanyika. Wajasiriamali wote kufanya biashara zao itakuwa ni bure, hakuna gharama yoyote. Kwa hiyo watafika pale kwenye viwanja vya ndege vya zamani vipo kata ya Iyela ili kupewa utaratibu ni sehemu gani wanaweza kaweka biashara zao. Lakini kama yako makampuni basi tunawakaribisha waje ofisini wakutane na uongozi kuna namna gani wanaweza kushiriki. Lakini kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo, mama ntilia, kina nani, tunawakaribisha sana. Shughuli kufanya pale itakuwa ni bure kabisa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na niwakaribishe sana kwenye tamasha la ngoma za jadi 2023. Kwa msimu huu bado zawadi zimesalia kwa vile tutasubiri mkurugenzi wa taasisi kama atatoa mabadiliko ya namna zawadi zitakavyokuwa kwa msimu huu, ambaye mkurugenzi wa taasisi ni Dr. Tulia ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge jimbo la Mbeya mjini. Kwa maana kwamba mshindi wa kwanza huwa anapokea shilingi 1,500,000, na mshindi wa pili ndani ya kundi kwa kila mmoja huwa anapewa shilingi 40,000 kulingana na idadi yao. Kwa maana kwamba wakiwa 20 maana yake unachukua ile 40,000 mara 20. Na mshindi wa tatu kwa kila mmoja inakuwa ni shilingi 20,000, kwa unaichukua ile thamani unaizidisha mara idadi ya watu. Kwa hiyo zawadi bado zimesalia kwa hivyo, lakini kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ya zawadi kupanda ama kuwa vipi, lakini tutawajulisha. Lakini kwa sasa zawadi zimesalia kuwa pale zilipo.
Joshua, ungetukumbusha kidogo zawadi. Mshindi wa kwanza anapata bei gani, wa pili, wa tatu?
Mshindi wa kwanza inakuwa ni 1,500,000, Na mshindi wa pili inakuwa ni shilingi 40,000 kwa mtu mmoja ndani ya kikundi kulingana na idadi yao. Lakini mshindi wa tatu inakuwa ni shilingi 20,000 kwa kila mmoja kulingana na idadi yao. Kwa zawadi zimekaa kwa sura hiyo.
Joshua, tungependa kujua ni msimu wa saba tunakwenda sasa, lakini na tunazungumzia ngoma za asili kutoka makabila mbalimbali, na tukichukulia kwamba Tanzania tuna makabila yapatao karibia 123, lakini tumekuwa tukishuhudia baadhi ya washiriki wanatoka katika makabila yale yale, kwa maana tunapata asili zile zile, maeneo mengine tunakuwa bado hatupati. Utaratibu umesema maafisa utamaduni wanatumika, utaratibu wa mawasiliano baina ya Tulia Trust na maafisa utamaduni ukoje ili kuhakikisha basi tunazidi kupata ladha za makabila mengi zaidi ya yale ambayo tumezoea kuyapata?
Mawasiliano ni mazuri na tunashirikisha pamoja na wizara pia tunashirikisha. Nafikiri changamoto kubwa inakuwa ni kwenye gharama ya usafiri wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunategemea wale ambao wanakuwa wamefanikiwa, kwa sababu kwenye kusafiri kuja ni gharama ya kundi lenyewe. Manake kuja na kurudi. Sisi tunachoangalia ni wakifika ni walale wapi na wanakula vipi. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa inakuja kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wao kushirikiana na viongozi walioko kwenye halmashauri zao, kama ni waheshimiwa wabunge, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wanaweza kuona namna nzuri ya kuweza kuviwezesha vikundi hivi kuweza kuja kushiriki kwenye tamasha hili la ngoma za jadi 2023.
Gharama za usajili zikoje?
Hakuna gharama ya usajili. Usajili wa vikundi ni bure. Hakuna gharama yoyote ya usajili unatakiwa kutozwa wewe mwanakikundi au kikundi cha ngoma. Gharama za usajili ni bure, hakuna gharama yoyote ya usajili.
Tutegemee labda kutakuwa na surprise ya wasanii wa muziki kama kina Rayvanny, kina Diamond Platnumz, kama yalivyokuwa matamasha yaliyopita Tulia Trust.
Tutegemee hivyo, lolote linaweza likatokea, na sisi kama Tulia Trust hatujawahi kuwa na jambo dogo. Jambo lolote linalokuja kwetu sisi ni jambo kubwa. Unaweza kaliona dogo, lakini sisi tunaliona ni jambo kubwa. Na kwa sababu kwenye matamasha haya pia ni sehemu pia ya kufungua fursa. Tunaona wenye mahoteli pia watafanya biashara, lakini wajasiriamali wadogo watafanya biashara, bodaboda watafanya biashara, daladala, kila sehemu. Kwa hiyo kwenye mwisho ama mwanzo tutegemee kuwa na utofauti mkubwa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo wasanii, lakini kama watakuwa wale walio confirm kuwepo, manake tutarudi tena kuwajulisheni ni wasanii gani watakuwepo. Na bahati nzuri sisi Tulia Trust tuna partner na taasisi mbalimbali ikiwepo pamoja na Wasafi, na tunaona Wasafi sana kwenda kwenye Wasafi Festival. Kwa hiyo lolote tutegemee huenda likatokea. Kwa hiyo Mungu atupe uzima, naamini kila jambo litakaa inavyotakiwa.
Mbeya ipo katika nchi za jirani, pengine ushiriki wa nchi jirani ukoje?
Tunashukuru, na kwa kuwa sasa tumeishirikisha serikali, tunaamini kwa namna moja ama nyingine watatengeneza mazingira rafiki zaidi ya hizi nchi za jirani kuweza kushiriki kama vile ambavyo huwa tunafanya kwenye Mbeya Tulia Marathon. Kwa hiyo hata kwenye tradition tutegemee maboresho ya aina hii kuwa ni makubwa zaidi na nchi jirani zikaweza kushiriki pia kuonyesha asili yao na kile ambacho kinafanyika kwenye mataifa yao.